Waebrania mlango wa pili, kichwa cha somo la leo kinasema sisi je tutapataje kupona? Sisi je tutapataje kupona? Huu ni mlango wa pili wa kitabu cha Waebrania chenye milango jumla iko 13 na tunachoendelea nacho kipindi hiki siku za Jumapili. Hicho kichwa kinatokana na mstari wa pili maarufu. Kwa hiyo ni mstari ambao naomba kwa kweli kila mtu ajaribu kukumbuka kwa sababu ni kama mstari unaotuwajibisha. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kujua wajibu wako. Unatuwajibisha kwamba tumepata uokovu mkuu namna hiyo, lazima kwanza tujue ule ukuu wa ule wokovu tuliopewa ambao tunaona kwenye mlango wa leo na Biblia nzima au kitabu cha Waebrania chote. Lakini tukishajua ule ukuu, tujue kwamba tuna jukumu, tunategemewa, ni kwa faida yetu na wote walio karibu na sisi na hata walioko mbali. Lakini tukianza sisi wenyewe na nafsi zetu na kupona nako ongelea hapa, naongelea kimsingi kabisa ni ule wokovu wa roho zetu ambao walio wengi tulioko hapa tumwamini Bwana Yesu na kuhesabiwa kupona. Lakini vile vile ni katika maisha yetu ya kila siku, miili yetu. Unajua Petro alimlilia Yesu alipokuwa anaanza kuzama. Alishamwamini Yesu ni mtume mkubwa na nini, lakini alifika sema Bwana niokoe. Hakuwa anamaanisha kwamba nipeleke mbinguni. Alikuwa anasema niokoe katika madhira haya, katika kuzama huku, katika bahari hii. Kwa hiyo Mungu anataka pia unatakiwa tupone kila itopo. Tupone magonjwa, tupone makansa yanayozunguka dunia, mafigo, tupone matatizo katika jamii zinazozunguka, watoto mashoga kwenye familia yako, upone. Kulikuwa kuna nimeanza utangulizi kwa kuhubiri. Hebu niruhusu wakati mwingine nianze. Kulikuwa kuna li askofu sijui linaitwa Desmond Tutu, Mungu wa watu fulani. Na naamini hata wanaonisikia leo labda wachache mlioko hapa, lakini walio wengi huko duniani. Desmond Tutu alikuwa na binti yake eti naye ni mchungaji, alafu nani ameolewa na mwanamke mwenzake. Unakuwa umecheza na wokovu wa Yesu Kristo, amekupa jina mpaka umekuwa unaitwa si askofu, ulitakiwa umeshajua kila kitu, lakini unakuwa uko nyuma kuliko hata mtu ambaye hajawahi kusikia injili. Unakuwa umechezea ule wokovu, umechezea lile neno, umechezea ile neema, unaharibikiwa kweli kweli. Na yule mtu alipokufa anasema nina huyo Desmond Tutu. Naona sitaki kuharibu ardhi ya Afrika ya Kusini, basi ninaomba mnichome ili kusudi nitunze mazingira nikiwa nimekufa. Vitu vya kipuzi puzi havinataki. Okay, ngoja sasa tuje kwenye somo lenyewe. Nilikuwa nataka tu kidogo kukuleta kwenye ukurasa. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema sisi je tutapataje kupona tukichezea uokovu, ambao tumeona ni mstari wa pili wa mstari wa tatu wa Waebrania 2 tunayosoma leo. Tutaukuta huko mbele lakini ni sehemu ya utangulizi. Anachotaka kutuambia kama utangulizi. Anachotaka kutuambia kwenye mlango huu kwamba huu wokovu umerahisishwa. Huu wokovu umerahisishwa, huhitaji kutoa kafara kila asubuhi na jioni ukamtumikia Yesu Kristo ukafanya nini? Hapana, ni kule kupeleka roho yako. Unaweza kufanya hata sehemu nyingine anasema wokovu kama wokovu au utumishi kwa Mungu. Sehemu nyingine anasema ni kama kunywa maji. Huu wokovu nitakupeleka huko kama utangulizi kujenga msingi wa hii hoja. Huu wokovu Biblia inasema mtu anayeokolewa, mtu anayemtumikia Yesu Kristo, anayeingia ufalme wa mbinguni ni mtu ambaye ni kiwango chake cha akili na imani ni cha mtoto mchanga. Hebu jiulize kitu ambacho mtoto mchanga anaweza kukifanya. Mtoto mchanga ambaye huwezi kumtuma dukani. Kwa hiyo kazi ni ngumu, lakini wokovu wa Yesu Kristo tusipo ujali wokovu huo namna hiyo tutaponaje kitu kilichorahisishwa kiasi cha afu bado? Na mtu ambaye akiukosa kwanza kama ni wokovu wenyewe, lakini pia na kuyaishi maisha ya wokovu mwilini. Lakini tuanze na wokovu wa roho ambao ndio mkubwa zaidi, wa kutokusimama kwenye hukumu ya Mungu siku ya mwisho. Wokovu uliorahisishwa namna hiyo, mtu ambaye anaukosa hakosi kitu kidogo, anakosa kitu kikubwa kwa sababu kinyume chake anatupwa katika jehanamu ya moto kwenye ile ziwa la moto. Yaani Upate adhabu kubwa ya milele namna hiyo ukiwa umeshindwa kwa kitu kidogo kilichorahisishwa ambacho mtoto mdogo mchanga anakiweza. Nani ameelewa maneno? Ndicho anachosema kwenye Mahubiri, kwenye naisema Mahubiri kidogo, so nayo tunaisoma kipindi hiki. Ndiyo anasema kwenye kitabu cha Waebrania. Hebu tufungue wote twende haraka haraka kidogo, rejea nje ya mlango wa pili, twende kwenye rejea, na ndivyo maana ya kusoma Biblia. Unakuta kuna hoja unaisoma wakati huo, lakini kuna sehemu nyingine imefafanuliwa zaidi, unaileta unaifafanua ili kusudi unyoke vizuri, uelewe, uweke msingi mzuri. Ndiyo sababu Wakristo wengine anaweza akajikuta Biblia kama imepingana. Anaenda anasoma sehemu moja, kwanza hajapaelewa. Alafu hajui sehemu nyingine ambayo imefafanua zaidi. Kwa hiyo anafikiri labda sehemu nyingine ni kupinga. Sehemu nyingine anasema mkiwabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu nyingine anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tubatizwe kwa namna gani? Tubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Anayebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, huyo amepotoka. Ni kushindwa kuunganisha hoja za Mungu. So hana uwezo wa kuichukulia Biblia kama sauti ya Roho Mtakatifu moja. Ukisema kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ndiye aliyetufikisha kwa Baba. Lakini Yesu Kristo anasema huwezi kumtenganisha baba yake. Ni mmoja na baba yake. Lakini Yesu anasema mbatize kwa kinywa chake, mbatize kwa jina langu, kwa jina la baba yangu na la mwana mimi na la Roho Mtakatifu. Basi hapo ndipo tunaposimamia, tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nani mwenye kuelewa utangulizi kidogo? Anasema katika kitabu cha Warumi. Hem, twende kwenye Warumi mlango wa 10. Huu mstari, hii mistari mara nyingi watu tunaitumia wakati tunapeleka injili kwa watu wapya ambao hawajawahi kuamini. Wenye dini zao wasio na dini. Lakini huu mstari watu tunapenda kuirejelea. Mbele kidogo tunarejelea. Sasa tunarudi nyuma kidogo tupaelewe hapa. Mimi nasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 10. Hem, sikiliza hii mistari. Mstari ule wa 6 anasema hivi. Sikiliza. Warumi 6, 10:6. Warumi 10:6 anasema bali ile haki ipatikanayo, huo ndio wokovu, kwa imani ya nena hivi. Haki ya Yesu iko hivi, ndio anataka kuieleza. Usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini inanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Anataka kuambia kwamba huo wokovu usije ukasema kwamba labda ni mpaka labda ni Yesu yuko mbali, yuko mbinguni, nitampataje? Nimtafute wa kwenda kunishushia amlete niokolewe naye. Anasema a. Wala sio kusema kwamba okay Yesu alienda mpaka kaburini akakaa kwenye chini ya kwenye moyo wa nchi siku tatu. Anasema hakudumu huko. Huhitaji mtu tena wa kwenda kumngoa huko chini akamleta akakupa wokovu. Anasema hapana, bali ni lile neno, ile Biblia, hili tunalolihubiri kila itwapo leo, ndilo linalookoa na liko mdomoni mwako na moyoni mwako. Sio kitu unaweza kusema kwamba liko Kariakoo, labda kuna jengo limeanguka, nitaogopa lile. Liko na wewe pale pale. Liko kwenye simu yako. Liko kwenye Biblia yako, liko moyoni mwako na Yesu Kristo yuko humo. Ni wokovu mwepesi namna hiyo ambao unahitaji kwenda juu kumtafuta, unahitaji kwenda chini, unahitaji kwenda jirani na hapo, hapana, yuko pale pale. Sisi je tutapataje kupona wokovu ulio karibu kiasi hicho tukiukosa na tukatupa kwenye jehanamu ya moto? Ndicho nataka kusema. Anasema pia kwenye nani, si kama mmesikia haya. Ukisoma sitafungua pale kwenye Yohana 7 anasema 37 38 anasema, ngoja nifungue pale mnisamee. Naona sita nikusomee pale, sitaweza kuishindilia vizuri kama sitaisoma. Yohana 7:37 anasema hivi: Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi. Anasema anywe, anaifafanua ndo kumwamini. Kuamini neno lake. Aniaminie mimi kama vile maandiko yasemavyo. Anasema ni neno ndilo linalo muaminisha, ndio hii Biblia, ndio neno la wokovu. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Wokovu ambao unatokana na kutokutenda chochote ni kuamini lile neno lililoletwa kwetu kupitia kwa Kristo, kupitia kwa malaika wake, kupitia kwa mitume wake, Na likaandikwa liko wazi, ikatafsiriwa kwa lugha yako na ya kwangu. Ushindwe hapo. Lakini leo watu wanafikiri nini? Ni kuhakikisha kwamba ukishaajiriwa unatoa zaka kwa muda wa maisha yako yote. Hiyo kitu ingeweza kuwa ngumu sana kutupeleka mbinguni. Ungekosea sehemu fulani. Okay, kwamba labda ni matendo yangu, nisiwatukane watu. Kweli Mungu anataka tusitukane na nini. Lakini Mungu anasema wala hicho sijakwambia. Ni kizuri ndio, lakini kingekuwa kigumu. Mimi nilichokifanya ni kuamini tu. Kitu ambacho unaweza kufanya hata kama huna mikono na miguu, maadamu tu una akili nzima. Sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Na ukuu wake haujasema hapo ukuu. Wokovu mwepesi. Baba tunaongelea wepesi wake, hatujaongelea ukuu wake. Kwamba ni wokovu. Baadaye atatuonyesha huko mbele wokovu uliokuja kwenye agano la kale wakati Yesu hajadhihirika. Ulikuwa unapitia katika wajumbe dhaifu kidogo kama akina Musa haji kuongea, wakati mwingine anachoka analala. Anasema huu ni mkuu kwa sababu umekuja kwa mkono wa Mungu mwenyewe aliyetwaa mwili akakaa kwetu. Umekuwa wokovu mkuu. Umekuwa wokovu mwepesi. Umekuwa usio na gharama. Gharama ni kubwa lakini ililipwa na mwingine. Ndicho anachotaka kusema. Anasema katika Mathayo 19:14 anasema mtu asipoongoka na kuwa kama kitoto kichanga, alikuwa amechukua kimoja akakiweka katika yao. Anasema kamwe hamtaweza kuingia huu ufalme. Maana anataka kuambia kwamba huhitaji kuwa na vitu vikubwa, huhitaji kuwa na ujuzi, huhitaji kwenda kwa umesoma, wewe umesoma sijui katekisi umeimaliza, umesoma nini? Uwe tu na imani kiwango cha kitoto kichanga ambacho nacho hakijiwezi lakini kina uwezo kufika mbinguni tena kwa wepesi. Huo ndio wokovu anaoongelea. Nani mwenye kusikia haya maneno? Turudi pale kwenye WAEBRANIA tuchambue haya maneno kwa uelewa. Tunaona hoja kuu tatu leo kwenye WAEBRANIA 2. Hiyo ilikuwa ni kujenga msingi wa hoja. Hoja kwanza inaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema kutokuchezea wokovu mkuu. Hoja ya pili inaanzia mstari wa 5 mpaka 13 inasema urithi waliowekewa waaminio Yesu. Na hoja tatu inasema Kristo alionja ubinadamu ili awakomboe wanadamu, mimi na wewe. Vyote viko katika kuvunja vunja ule wokovu uweze kueleweka. Ni wokovu mkuu, mistari minne ya kwanza, ulitengwa kwa ajili ya wanadamu wote, alionja mauti kwa ajili ya watu wote. Biblia imesema mle tuiona. Alafu alilazimika kukaa kama sisi, akabeba mwili kama sisi ili kusudi aweze kutukomboa kikamilifu. Hivi ukiwa na mbunge ambaye ni Mrusi na ukawa mbunge wa kabila yako, yupi ambaye anaweza kukuhakikisha kwa wepesi? Wa kabila yako, si ndio? Kwa sababu anajua yale mazingira. Na ndio mara nyingi wabunge kati wa Dar es Salaam mara nyingi wanakuwa wa kabila ile ile au ni jamii ya wale watu pale pale alipo. Wakati mwingine anazunguka kuongea kilugha ili kusudi waamini kwamba jamani huyu ni mwenzetu, shida zetu anazijua. Ndio Yesu Kristo. Akala kama sisi, akateswa kama sisi, Biblia inasema, lakini akawa ni mkombozi thabiti kwa sababu hakuwa mdhambi. Angekuwa mdhambi asingeweza kutukomboa. Lazima awe safi. Ni kama mtu unapoenda kumdhamini mtu, unakuwa ni mwenzako, ni rafiki yako, lakini tofauti kwamba wewe huna hatia. Hoja ya kwanza inaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema kutokuchezea wokovu. Tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi: Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Hili neno kwa hiyo ni mwendelezo. Unaposema kwa hiyo maana yake kuna kitu kilishaongelewa kabla. Hivi unaweza kukutana na mtu aise habari asubuhi, kwa hiyo lazima kuna kitu mtakuwa mmeshaongelea. Inaungana na ule mlango wa kwanza tulipoona kwamba Yesu Kristo Mungu siku za zetu amenena nasi kupitia kwa mwana. Ameacha kunena kwa kupitia kwa vitu vingine. Huko nyuma alinena kwa kupitia kwa manabii, kwa mitume. Hao tunakwambia Biblia inasema hao aliacha, akabakiza neno lake na wahudumu wanaohudumu katika hilo neno, lakini ambao sio wale mitume wa kina Musa. Baada ya Yesu Kristo kuja, Musa kama angekuwa hai, angekaa chini na yeye akahubiriwa. So mwenye mamlaka makuu yote. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ameshafika. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba anaanza anasema kwa hiyo imetupasa kuangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukakosa. Anasema ule wokovu mkubwa. Ule wokovu uliokuja kupitia kwa mkono wa Mungu mwenyewe, mjumbe mwenyewe ni Mungu. Tuliona kwenye mlango wa kwanza, labda ushasahau. Kwa hiyo tunahitaji kufanya bidii, kuwa makini, kuwa macho, kukaa chonjo. Ukumbuke kuna na shetani pembeni anataka kufanya nini? Kukutoa kwenye reli, kukupotosha. Usimame thabiti. Wewe shetani akishindwa kukukamata wewe, anafanya kama Farao, anasema okay, nyewe mtakwenda jangwani muabudu, lakini mwache watoto na wake zenu. Baadaye wakasema tunaenda na watu, akasema okay, mwende na wake zenu hakuna shida, msije mkanisumbua, lakini watoto wabaki. Ni wazaliwa wa Misri we. Hao ni wa Misri hao. Wale wengine Musa akasema hatuachi kwato. Na wanyama wanaenda hata kama hawafanyi nini, hawasali, hawaabudu, lakini tutawatoa dhabihu huko. Kwa lugha nyingine ni kuwa chonjo, ndicho anasema tuwe makini tusije tukafanya nini? Tukayakosa. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyo tusije tukayakosa. Unajua ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 19 nimekuwa nausoma mstari, sitaufungua kwa sababu tushausoma. Nikiusema utaukumbuka. Yesu aliwaambia watu akasema angalia siku zinakuja mnaenda kushambuliwa, mnaenda kupotea. Na alikuwa anaongelea kimwili lakini zaidi sana kiroho. Kwa sababu hamkuweza kutambua majira yenu ya kujiliwa kwenu, zamu yenu ya kupona. Hivi ngoja niulize. Ikitokea mtoto wa Kitanzania anaenda shuleni, anaanza shule akiwa na miaka mingapi kwa kawaida? Ni miaka 5 sasa hivi, si ndio? Hata kabla ya hapo. Anaenda anafika miaka 7, 8. Akishaanza kugonga juu hajaenda shule. Muda wa kwenda shule unaendelea kuwepo au unaisha? Unaisha. Na ndicho anachokisema hapa, anasema wokovu wenu huu wakati wake sio mwingi. Opportunity ile, fursa ile ipo, lakini kuna muda iko wazi, kuna na wakati inaisha. Ndio anasema tuangalie tusije tukaikosa. Yaani kama maji yatoke, tena nilikuwa nasikia leo anatoka. Nimeweza kukinga. Umeona kule juu. Maji yatoke alafu uyakose wakati yalitoka, ukaja ukakuta tayari ukakumbuka wakati yameshakata. Natoa mfano. Kwa Dar es Salaam maji yetu ni shida, kwa hiyo natoa mfano halisi. Ndio. Sema tuangalie tusije tukaona kama wale watu ambao Yesu anasema kwenye Luka 19:40 anasema hawakujua muda na majira sahihi ya kujiliwa kwao. Hivi Yesu Kristo amekuja katika mipaka ya taifa lao la Israeli lile na Uyahudi na Galilaya na Samaria. Mpaka anamaliza huduma yake wanamuua, alafu anaondoka zao. Wanaponaje baada ya hapo? Wataponywa na Petro? Pana. Wewe mwambie ndiyo maisha ya Mkristo wa leo. Ndio maisha sio Mkristo peke yake, mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu. Ni kama anavyosema Mathayo 22. Anasema kuna mtu alifanya karamu. Mathayo 22 na Luka 14 kwa ajili ya mwanae, ndio ile karamu ya mwana-kondoo. Akawaita watu, asema njooni jamani mje, alafu hakuna mchango, njooni. Lakini hawakujali, wakasema naenda kwenye shamba langu, anasema si nimeoa mke, akasema sina biashara yangu na ng'ombe jozi. Wakatoa maelezo mbalimbali, baadaye wakakosa ile nafasi ya kuingia kwenye ile karamu. Aliwaambia na akaapa, alikuja kuapa akasema hawataingia hii karamu tena, muda wao umeshaisha. Hem, nendeni katafute watu wengine. Jamani, hiyo ndio Biblia. Ndicho anachosema, je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu tuliopewa mwepesi? Wakati uko unapatikana ni mwepesi, masikio yanasikia. Je, tusubiri tumeshakuwa viziwi wa umri? Hapana. Ndicho anachosema ule mstari wa kwanza. Some mstari wa pili na wa tatu kiwa tumeunganisha. Anasema hivi, Waebrania 2:2 na 3. Anasema hivi, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, Na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mstari wa 4 utaendelea hapa. Nimeunganisha mistari miwili. Anasema kuna ule ujumbe wa kwanza hapa naongea agano la kale lile la Musa na akina Ibrahimu. Anasema lile lililetwa kwa njia ilikuwa la Mungu hakuwa anasimama katikati yao, anakula nao, anawahubiri. Walikuwa wanakuja kwa wajumbe mbalimbali. Leza Musa anaongea na Mungu au malaika anakuja. Ukisoma sina najua Kristo kuchanganya hoja mbili tatu kwa wakati mmoja kusudi tupate moja inayoeleweka inatuia vigumu, lakini ngoja nikupeleke huko kwa ufupi tu, labda nisifungue. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, sina muda wa kwenda huko, au tulia mimi nikusomee. Matendo ya Mitume 7, usifungue hapo isije ikakutoa kwenye reli. Matendo ya Mitume 7, mimi ngoja nikusomee. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 30 anasema hivi. Matendo ya Mitume 7:30 anasema hivi. Hata miaka 40 ilipotimia, usikie miaka 40 ni ile miaka ya Musa jangwani. Miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kwenye kijiti. Huo ulikuwa ni habari ya wokovu Mungu anauleta kwa wana wa Israeli. Ni mdogo kulinganisha na wa Yesu. Ulikuja polini bila neno, bila matumaini. Musa alienda kuchunga, hakuwa anategemea kwamba atakutana habari za wokovu. Ulikuja kiwepesi wepesi. Ndio sababu nasema ile agano. By the way, hiyo ndio hoja hiki kitabu cha Waebrania kwamba tuko kwenye agano bora zaidi lenye mjumbe bora zaidi ambaye ni Yesu Kristo, tofauti na wajumbe kama akina Ibrahim na Musa na akina Yakobo, wakati mwingine walikuwa waongo waongo. Tutaiona wiki ijayo hiyo hoja. Lakini na leo tunaigusa. Na Matendo ya Mitume hiyo hiyo tunaona kwamba anatuambia kwamba ni malaika aliyehusika. Huku kwenye agano jipya ni Mungu mwenyewe aliyehusika. Anasema mstari wa 53 anasema hivi: ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msiishike. Ile agano la kale la Musa ni anasema ni kwa mkono wa malaika. Hata kama Mungu alimtumia Musa, lakini ilikuwa ni vitu vya kiujumbe ujumbe, sio vya halisi. Malaika ni taarifa ya ujumbe uliotumwa kwa mtu. Lakini Yesu Kristo alikuja mwenyewe, anasema kama nisingalikuja mwenyewe, anasema kwenye Yohana mlango wa 10 tulisoma jana pale nyumbani. Anasema kama nisingalikuja mwenyewe na kuwahubiri hizi habari, wangalikuwa na udhuru. Wangesema labda hatukuelewa vizuri. Lakini imekuja mwenyewe sasa. Wanategemea aje nani ndo waweze kukubali. Ndicho anachosema. Bado inajibu ile hoja kwamba wokovu tulio nao ni mkuu kwa sababu mjumbe wake pia ni mkuu. Hauna kivuli, ni kamili. Ni sana mtu akupe kadi yake, akikupa photocopy unasema kuna walipitisha haikusomeka vizuri, lakini amekupa original. Ndio wokovu mkuu anaosema. Na ukisoma kwenye Waebrania 12 anatukumbusha pia kwamba okay, huko tusiende. Kwa hiyo wokovu mkuu namna hiyo tumeshaona uzito kwamba ule ulikuwa umepitia kwa malaika, ule wa kwanza agano la kale, kupitia katika watu wadhaifu, umepitia katika Mungu kamili asiyetenda dhambi. Hivi mtu akija mtenda dhambi, mimi ni mtenda dhambi. Na wewe ni mtenda dhambi katika miili yetu. Lakini tumesamehewa na Yesu Kristo kwenye uzima, katika uzima wa milele kwa sababu tumemwamini na ndivyo neno linavyoeleza. Lakini ungejisikiaje ukihubiriwa na mtu ambaye hatendi dhambi akakufundisha mambo ya dhambi? Hivi akija mtu mlevi akaanza kuambia acha ulevi, lakini ulevi mbaya bwana, usilewe. Utaelewa? Aliyetuhubiri ni mkamilifu, ni mtakatifu wokovu wake na agano lake. Je, sisi unataka nani zaidi ya huyo? Ndo anachosema. Tunataka nani zaidi ya? Hebu turudi pale kwenye mstari wa 4 wa Waebrania. Mstari wa 4 mlango wa okay. Tusogee. Ngoja nilete hoja ambayo haijaungana lakini inakusaidia kutafakari.
Ukisoma kwenye Luka 12 mstari wa 48, Yesu alisema aliyepewa vingi, malizia, kwake vingi vitadaiwa. Tutapata kama umepewa agano kubwa kuu la vingi kabisa iliyokamilika, unategemea utaponea wapi, utadaiwa kiasi gani? Ndicho anachotaka kutukumbusha. Huo mstari wa 12:48 Luka unatukumbusha kwamba jamani, tumepewa kitu kikamilifu, hatuna pa kujitetea, hatuna utetezi, hatuna udhuru. Si kama naeleweka kidogo. Na huku nyuma, ngoja nimalizie pale mlango wa pili Waebrania, kuna mistari, kuna maneno yameongezwa mwishoni mwa mlango mstari wa pili anayosema hivi, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Mstari wa 4 anasema hivi, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na maajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Yaani anataka kutukumbusha kwamba hili agano jipya, huu wokovu ambao hatuwezi tukapona tusipoujali, tukicheza nao, haukuishia kwa mjumbe Yesu Kristo aliyekuwa amevaa mwili kama Mungu duniani. Anasema hata Mungu Baba Mtakatifu aliuthibitisha kwa ishara nyingi. Kwa lugha nyingine, Utatu Mtakatifu ulihusika na huo wokovu straight away. Moja kwa moja. Ndicho nataka kusema. Mungu naye akauthibitisha. Yaani Yesu Kristo yupo, lakini kwa mfano wakati anamfufua Lazaro, Yohana 11, alisema ninakuomba hii sala naifanya sio kwa sababu labda nisingeweza mwenyewe. Hapana, nimetaka nikuhusishe na wewe Baba mbinguni ili kusudi wapate kuamini. Kwa hiyo manake mbingu zikahusika, uungu wote, ukamilifu wa Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Ndio anatumia maneno Mungu naye kwamba ile agano ni la Yesu. Hatuwezi tukalichezea, hata hapana tusipo ujali, tusipookolewa katika huo na kuishi katika huo anyway. Lakini anasema sio hilo tu, na Mungu Baba alishiriki kwa kuthibitisha kwa miujiza mingi aliyompa iliyokuwa inafanyika na Yesu mwenyewe na hata mitume wale. Ndicho anachosema. Anaendelea anasema na kwa magawanyo na Roho Mtakatifu naye. Kwa hiyo aliyepewa vingi kwake vingi itadaiwa. Tumaliza hoja ndogo ya kwanza inayotuonyesha ukuu wa lile agano, ukuu wa wokovu wa agano jipya, ujumbe wa Yesu Kristo, huduma iliyoletwa na Yesu Kristo, huduma ya kanisa, sio ya hekalu, sio ya sinagogi. Sasa anaenda mbele kidogo. Hoja ya pili, inaanzia mstari wa 5 mpaka 13, ni maandiko mengi mengi. Anasema wokovu au urithi. Jina jingine la wokovu ni urithi. Wokovu au urithi huu ni kwa wanadamu, sio kwa malaika. Unaweza kusema mbona sielewi? Ngoja nikwambie hoja ninachotaka kusema ni kwamba umewekwa maalum kwa ajili yako wewe mwenye mwili. Sio kwa viumbe vingine vya Mungu kama malaika useme hivi vitu bwana ni vya mbinguni, vya malaika mimi sihusika. Sema hapana, ni maalum kwa ajili yangu na wewe. Unakuangalia wewe, unaniangalia mimi, unaangalia na wote waliokuzunguka. Ndicho nataka kutuambia. Hem, tusome kuanzia mstari ule wa 5. Anasema hivi, maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena. Ulimwengu unao ujao ni ulimwengu mpya, mbingu mpya, nchi mpya, ndio hiyo, yani ule uumbaji, ule wokovu. Yaani matokeo ya wokovu wa Yesu Kristo duniani. Ambao unatupeleka kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Inasema ule ulimwengu ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema. Anatupeleka kwenye agano la kale, kwenye Zaburi ya 8. Si kama atapata muda wa kwenda kuisoma, lakini kwa sababu imerudiwa hapa nitaisomea hapa hapa kwenye Waebrania 2. Lakini kwenye Zaburi 8 anafanya rejea. Na ndivyo tunavyohubiri. Mwandishi naamini ni Paulo, ni Roho Mtakatifu kupitia kwa mkono wa Paulo. Haishi kunena tu, anaturejesha kwenye neno. Ndivyo tunavyohubiri. Twende kwenye mlango fulani na anatupeleka kwenye Zaburi ya 8. Lakini tusiende huko kwa sababu tayari ameandika kwenye Biblia hapa, kwenye of course Zaburi ni Biblia, lakini kwa sababu yuko hapa kwenye mlango wa pili, ngoja tusome hapa. Tukilazimu kwenda huko tutaenda kwenye Zaburi ya 8. Anachotaka kusema ni nini? Ngoja tusome alafu nitakieleza.
Anasema maana hakuweka, mstari wa 5. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaonena. Ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mstari wa 6. Mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umuangalie? Mstari wa 7 anasema umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Mikono yako. Mstari wa 8 nao ni hoja hiyo, lakini ngoja nisichanganye mistari mingi kwa wakati mmoja. Ni hoja moja lakini niweke nafasi. Mstari wa 6 na wa 7 akianzia mstari wa 5 anasema mwanadamu amefanywa mdogo kimaumbile, nguvu zake ni ndogo kuliko za malaika. Malaika anaweza akatoka akaruka hapa akaenda mbinguni wakati huu. Mwanadamu yuko hapa duniani mdhaifu dhaifu. Yaani hata akitaka kutoka hapa labda kwenda Kibaha, sisi tuko Dar es Salaam, atahitaji labda bajaji, atahitaji daladala au atahitaji gari au bodaboda, hata safi. Yaani hana nguvu nyingi sana, lakini anaufahamu. Lakini Mungu anasema katika huyo huyo mdhaifu, ule ulimwengu ujao hajawapa hawa malaika wenye nguvu. Na tuliona kwenye wiki iliyopita Yesu Kristo ni mkuu kuliko Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika, na watu aliowapa ule wokovu aliouleta ni wanadamu ambao wenyewe ni wadogo. Wewe waambie ni hoja ngumu kidogo kuifikiria, lakini ninachoweza kusema hapo ni Mungu kwa kawaida anaangalia wadhaifu. Akaona hizi mbingu wokovu wa milele huu, asiwape hawa wenye nguvu malaika, awape hawa wadogo aliowafanya punde wadogo kuliko malaika. Malaika na wanadamu yupi mwenye nguvu? Malaika. Lakini Biblia inasema Mungu hajampa malaika huu wokovu na hizi habari zote. Malaika ataenda kuwa watumishi. Biblia inasema sisi tutakaa katika viti 12 tukiwahukumu hata malaika. Maneno kama hayo. Sehemu nyingine anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Sema je? Mlango wa 6. Anasema je, hamjui kwamba mtawahukumu malaika? Pamoja na kwamba ni wakubwa ni wakuu. Kwa lugha nyingine, tunawezaje kuwahukumu wenye nguvu hao? Kwa sababu mwenye nguvu zaidi tuliyemwona kwenye mlango wa kwanza, mjumbe mkuu Yesu Kristo, Mungu katika mwili. Biblia inasema ambaye ni taswira halisi ya Baba duniani. Ametupa ule ukuu katika wokovu wake. Sisi je, tutapataje kupona? Sisi tulio wadogo lakini tumepewa mamlaka makuu kuliko hata hawa wanaotuzidi nguvu. Ndicho nataka kutuambia. Ndio hiyo hoja inavyoingia. Imekuchanganya? Tuende kwenye mstari wa 8 anasema hivi. Anaendelea kumuongelea mwanadamu mdhaifu lakini ambaye amemfanya mkuu. Na anasema ukuu wake sio wake mwenyewe, ameupata kwa Yesu Kristo ambaye ni mkuu zaidi. Kwa nini? Huku mbele tunaona Yesu, naomba tutulie. Naomba tutulie. Kila mtu akae kivyake vyake. Huku mbele anatuonyesha kwamba Yesu anatushika mkono. Sehemu nyingine anasema ni ndugu zangu hawa. Sehemu nyingine anasema ni uzao wangu hawa. Yesu Kristo akiwa mwana, sisi tunakuwa ni wadogo zake. Akiwa Mungu katika uungu wake, sisi tunakuwa ni wanae. Lakini vyovyote vile tunavyopelekwa mbinguni kama wana, kama wadogo zake, vyovyote vile anatupa kurithi na kumiliki wokovu mkuu, uzima wa milele mkuu ambao malaika hawaupati. Unaweza kusema sasa huyu alikuwa anataka kutuchonganisha malaika, sijui. Lakini ili neno hasio kwa ajili ya malaika. Malaika Biblia inasema ni roho zinazotumika tu. Hazina interest na kufaidi. Zenyewe zimeumbwa kwa ajili ya kutumika. Mstari wa 8 anasema umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Biblia inasema pamoja na sisi tu ni wadogo punde kuliko malaika. Kupitia kwa Yesu Kristo vitu vyote alivyoweka chini. Yesu alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akishavipata, Biblia inasema anaturithisha pamoja naye. Yaani akivimiliki umevimiliki wewe uliyemwamini Yesu Kristo. Je, ni kwa kiwango sawa, kwa kiwango tofauti? Umiliki wetu wa ufalme mbinguni utategemea ni thawabu kiasi gani, ni kazi nyingi kiasi gani tumefanya kwa ajili ya Mungu. Lakini yote katika yote tutakuwa kwenye huo umiliki.
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichokuwa chini yake. Anasema ni vyote, hakuna kilichobaki. Ni vipi sasa? Jamani, nenda kasome kitabu cha Ufunuo. Kuna vitu vingi. Ni kucheza na kufurahi mbinguni. Ni ushindi dhidi ya magonjwa. Sehemu nyingine anasema ewe kifo, kushinda kwako kuko wapi? Tutakishinda kifo, tutaishi uzima wa milele. Tutafurahi mbinguni. Biblia inasema jua halitatupiga tena mchana na wala usiku. Baridi haitatupiga. Anasema kwa sababu nuru yetu itakuwa ni Baba, Mungu Baba na Mwana-Kondoo wake. Ndiko kule kumepewa umilikishwaji wote. Ndicho anacho kisema. Ndicho anachokisema. Hem, tuende mbele kidogo tusome mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: ila twamona yeye, kabla ya mstari wa 9 kuna mstari ulikuwa, kuna kipande cha maandiko nilikuwa sijakimaliza. Anasema lakini sasa bado, mstari wa 8 mwishoni. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Yake hamsemi Yesu. Yake anamsema huyu mwanadamu aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika. Anasema hatujawahi kuona tumemiliki popote. Hata Ibrahimu hatumuone akiwa amemiliki ule umiliki mkuu ambaye ndo baba yetu katika imani. Yaani ndo kama miongoni mwa wanadamu wa kwanza. Hata Daudi. Anasema sasa je, ni kama anataka kusema je, haipo au imechelewa? Anaeleza kwamba ikishatiwa kwenye mikono ya Yesu Kristo ambaye amekaa, Biblia inasema akampeleka kakaa kwenye kiti cha enzi, akamhukumia kiti kikuu kuliko wote. Na Kristo alipo na sisi ndipo tutakapokuwa. Anasema hiyo ndiyo tumaini letu. Kwa sababu Kristo ametawala. Sehemu nyingine anasema kwa sababu mimi naishi na ninyi mtaishi. Hapo ndo tumaini, ndo imani. Ndicho anataka kusema kwenye mistari. Sio nyepesi. Wewe mwambie Mkristo wa kawaida akipita huku na maaskofu askofu yao anapita kama vile ni kama mtu naota. Huelewi kinachoongea. Anapita tu baba baba. Na hawezi kuhubiri. Na akihubiri ataikosea. Unasema unajisifia, hapana. Siwahubiri kwa nguvu zangu. Kwa neno nililopewa. Anasema hivi, mstari ule wa 9 sasa anasema ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu. Yaani sisi tumefanywa mdogo punde kuliko malaika, na Yesu akafananishwa na sisi. Akapewa mwili wa udhaifu unaokufa. Sasa kwa vile sasa aliuvua akapata ule wa utukufu mkuu kuliko wa malaika, anasema na sisi tunatumaini hilo hilo. Ndicho anachotaka kutuambia. Kama matumaini yajayo. Ndicho anasema kwenye mistari, sio nyepesi sana kabisa. Anasema hivi, Yesu kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima. Kwa vile Yesu Kristo amevikwa taji ya utukufu na heshima katika kufa na kufufuka kwake, katika kushinda kwake, wewe na mimi tunaamini tunahesabiwa sehemu moja na yeye. Anasema ila kwa neema ya Mungu, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mmoja. Anasema kama ni hayo mauti ambayo tustahili Yesu Kristo alishaonja kwa ajili yako na mimi na kwangu. Mstari wa 10 anasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuweko. Akisema vitu vyote vimekuwepo maana yake vitu vyote vimeumbwa naye. Anasema akileta wana wengi waufikirie utukufu. Anasema kwa sababu Yesu Kristo anamiliki na vitu vyote ameviumba yeye, lakini akafananishwa na sisi katika udhaifu, akavaa mwili unaokufa, akateswa na dunia na nini. Anasema anatuzaa katika roho, tunamiliki kama wanae. Sehemu nyingine anasema kama ndugu zake huku chini. Vyovyote vile tunavyohesabika, tuwe wana wa Yesu ni sawa, tuwe ndugu zake Yesu ni sawa, mradi tunamilikishwa uzima wa milele, ile mbingu mpya na nchi mpya. Ndicho anachosema kwa mlango wa pili. Anasema kumkamilisha kiongozi mkuu Yesu Kristo akiwa ndiyo jemedari wetu. Wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Anasema alichagua apitie njia ya mateso kutumilikisha wokovu. Ndiyo njia aliyochagua. Mstari wa 11 anasema hivi, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa Huyo Kristo ndiye anayetutakasa na sisi tuliotakaswa naye katika imani yake, katika kumwamini. Wote pia watoka kwa mmoja. Anasema wote ni wako sawa sawa. Linapokuja kwenye anasema tutamiliki pamoja na Kristo. Sema anasema tukiteswa pamoja naye tutamiliki pamoja naye. Tukipita njia moja naye tuko pamoja naye. Na Yesu anasema naenda kwa baba yangu, Yohana 14. Mstari wa kwanza, naenda kwa baba yangu kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribisheni ili kila nilipokaa na ninyi mkae hapa.
Amina.
Ndio wokovu wa Yesu Kristo tunao tusipo ujali huo wokovu mkuu unaotukalisha kwenye kiti cha enzi pembeni mwa Kristo. Sio wokovu wa kuchezea. Huu sio dini ya kwenda kucheza na kuserebuka na kuonyesha maungo. Sio dini hiyo. Sio dini inayokuambia kwamba uacha dhambi lakini ukitenda dhambi unahukumiwa. Yesu anasema mimi nawapa wokovu wa milele. Wa milele. Neno milele ni forever. Bila mwisho. Daudi alimwamini Yesu. Alimwamini Mungu Baba. Lakini baada ya kuamini alikuwa anatenda dhambi, alikuwa hatendi dhambi. Kwa hiyo alikuwa anapoteza ule wokovu? Hapana. Lakini leo hii kumuuliza mtu na dini zao hata za kilokole lokole. Ndizo inasema hawezi akakupa chochote hata jua tofauti. Ndio wokovu mkuu tuliopewa. Sema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake akisema, mstari wa 12. Hapa ananukuu Zaburi ya 22. Sina muda kwenda huko. Nimetoka kuinukuu Zaburi 8. Tujifunze kuihubiri Biblia tukiwa tunarejelea sehemu nyingine. Sio kuihubiri na kuisoma. Kuistudy. Tumeshaona Zaburi 8 na sehemu nyingine na Zaburi 22 anakuja kuisema, anasema hivi, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Huku ametoka kuita wanae, kuleta uzao wa walio wengi, watoto wengi waliomwamini Yesu Kristo, hapa akiwa kama baba, lakini vile vile akiwa kama kaka mkubwa, akiwa mzaliwa wa kwanza. Anasema ni ndugu zake. Haoni aibu kukuita wewe na udhaifu wako na udhaifu na midhambi yangu na ya kwako. Haoni aibu kumuita ndugu yake. Yesu anasema mtu yote atakayenikiri mbele za Baba, atakaye nikiri mbele za Baba ya za watu, na mimi nitamkiri mbele za Baba na malaika. Yeyote atakayenionea aibu mbele za watu, nitamonea aibu mbele za Baba na mbele za malaika. Lakini hawa haoni aibu. Kwa sababu na wenyewe hakumuonea aibu. Si ndio kilichoandika? Kwa ajili haoni haya, haya ndiyo aibu. Kuwaita ndugu zake akisema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu katikati ya kanisa nitakuliimbia sifa. Mstari wa 13. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Unaona kwamba ni vitu vimeshikana na kutumaini, haviji kwa njia nyingine, kwa njia tu. Kutumaini njia nyingine kuamini. Actually kutumaini ni neno zuri kuliko kuamini kwa sababu ni kuweka pia matumaini au kuweka confidence au kuweka nguvu zetu zote kutegemea sehemu hiyo moja. Mungu hataki kuwa na nguvu zilizogawanyika. Na wapeleka kwenye kipengele cha tatu na cha mwisho chenye mistari michache ambayo yenyewe ni miepesi kidogo. Huko nyuma tulikutana na mistari migumu kuichambua. Ni michache, mistari kama mitano ya mwisho. Tano kwanza au minne ya. Hoja tatu nasema Kristo alionja ubinadamu ili awakomboe wanadamu. Tunarudi kwenye ule mfano niliokupa. Ili kusudi mtu aweze kuwa wakili wako, natakiwa mnaongea lugha moja, mna mazingira moja. Nikauliza ukipata wakili labda Msweden au Mrusi au Mkorea, anakwambia choha choha anya, mtaelewana kweli? Lakini akija Mswahili atatoa mpaka mifano ya Kariakoo. Hakimu atasema huyu anajua anachokiongea. Lazima mfanane. Biblia inasema Yesu Kristo akaonja mauti kwa ajili ya wanao waliokufa sisi. Akabeba, akavalishwa mwili wenye udhaifu ili kusudi awakomboe walio wadhaifu. Ndicho anataka kusema. Na akafa ili kusudi awakomboe waliokuwa katika hali ya kufa. Awafanye hai. Kristo alionja binadamu ili awakomboe wanadamu. Mstari wa 14 anasema hivi.
Mstari wa 13 wa kuisha alisema tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Bado ni hoja ile kwamba Yesu Kristo anatuita, anatupeleka kwake, wakati mwingine kama ndugu zake, wakati mwingine kama watoto wake, kwa sababu sehemu nyingine ni Mungu, sehemu nyingine ni mwana wa Mungu. Vyote akiwa mwana wa Mungu tunakuwa ndugu zake, akiwa wa Mungu tunakuwa wanaye. Vyote katika vyote ni wake. Mstari wa 14 anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Sijui kama mmesikia. Watoto ni mimi na wewe, sisi tuliozaliwa na Yesu Kristo. Tuna damu na mwili. Tunao ushirika, tunao uumbaji wa namna hiyo. Na ngoja kwambie vitu vinavyomfanya mwanadamu au atende dhambi ni ile damu. Ni ule wa Adamu, kule kuwa mwana wa Adamu. Damu. Ule wanadamu ndio unafanya wanyama ni wanadamu. Ndio sababu wanyama hawatendi dhambi. Wanafanya makosa lakini hawatendi dhambi. Kwa lugha nyingine hawana kesi. Wewe unasema masimba yote siku ya mwisho yatapigwa moto. Hapana, yanaua. Lakini wewe mshambulie mtu uone. Kuna msaada wa Yesu Kristo unahukumiwa na hukumiwa. Kwa hiyo anasema akaonja ule wanadamu ule udhambi ule. Ili kusudi aweze kukomboa wewe mwenye huo na mimi. Anasema hivi, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Afanane nao. Ajue shida zao. Au asikie hali yao. Asisimuliwe. Biblia inasema asisimuliwe. Usitamani mtu ambaye aje akukomboa akusaidie wakati hajui hali yako, anasimuliwa simuliwa hata kutosha. Acha yule mtu ambaye alikaa kama akakaa kwenu, akawa kama wewe. Ndiyo kazi ya Yesu. Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Wewe mwambie matatizo yetu makubwa sana yako kwenye hii damu na mwili, lakini chanzo chake ni Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema kwanza ngoja nianze nimsuffocate huyu Ibilisi. Na tuliona kwenye mlango uliopita kwamba kipengele kimoja hapo kwa anasema Yesu Kristo kazi yake kubwa ilikuwa ni kushindana na uovu au kumshinda shetani Ibilisi. Kwa sababu ukitaka kuangamiza kitu, angamiza kile kinachoshikilia tatizo ni. Ambayo ni Ibilisi. Ni hoja sio nyepesi sana lakini sio ngumu vile vile. Mstari wa 15 anasema ili awaache huru wale ambao Bwana wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Wewe kwambie tunapokuwa katika hii miili, Yesu anasema atendaye dhambi huyo ni mtumwa wa dhambi. Yesu Kristo anapoisigina dhambi na msimamizi wa dhambi ambaye ni Ibilisi, anawakomboa wale walioko kwenye utumwa ambao ndio utumwa wa dhambi. Kwa sababu wale Mafarisayo walimwambia, wanasema sisi sio watumwa. Tumezaliwa huru kabisa. Sasa anasema ni watumwa wa dhambi, atendaye dhambi ni mtumwa. Hamjui ni watumwa wa kitu gani. Wewe kwambie ni vizuri wewe na mimi tujue kwamba sisi imili yetu ni mimi naye kwambia. Hiki kinywa changu kinachojifanya kinanena utakatifu, kinanena Biblia, ni kinywa kama kinywa. Kama kinywa ni kinywa chenye kutenda dhambi, chenye utumwa wa dhambi. Sio mimi nitasema uongo. Tena wakati ni mwingine ni bila kujua. Au nitasema vitu ambavyo havina uhakika katika tu kuwafurahisha watu. Ushawahi kuona unasema uongo bado unasema lakini hiki kitu nilichokisema hivi ni kweli au nilikuwa tunatia kachumvi? Watu wa chumvi mpo. Watu wa chumvi hoe. Okay? Unakuwa umedanganya. Yesu Kristo anasema ili kusudi atukomboe katika hii dhambi iliyo katika mwili. Mbona naongea peke yangu, nimeshasinzia. Anasema waache huru ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Inawezekana usiwe na hofu ya mauti. Leo hii watu wengi wana hofu ya mauti. Tena mauti walio nayo sio hofu ya mauti ya kweli, wana hofu na mauti ya ovyo ambayo Biblia inasema ni kulala usingizi kama alivyokuwa amelala Lazaro. Lakini ile hofu ya mauti nyuma yake kunakuwa na hofu nyingine hawaijui. Nakwambia ukweli, ambayo ndio hofu ya kweli ya mauti ya pili ya kweli, ya hukumu ya uzima wa milele. Mstari wa 16 anasema hivi, maana ni hakika hatwai asili ya malaika Ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Anasema bado aturudisha kuna anasema huu wokovu ni wa wanadamu. Na huu urithi wa uzima wa milele sio wa malaika. Ndio sababu na Yesu Kristo asitwae asili ya malaika. Maana malaika hawana kiwiliwili, Yesu akatoa kiwiliwili ambacho cha mwanadamu. Kwa lugha nyingine ni kama Yesu ametupendelea. Na ndiyo kanuni ya Mungu. Mungu huwatia nguvu wale walio wadhaifu. Mwanadamu ni mdhaifu kuliko malaika. Lakini ni mapenzi yake, sitasema mengi sana. Mstari ule wa 16 anasema maana ni hakika hatwai asili ya malaika ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu ambayo ni wanadamu. Mstari wa 17 hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Wewe wame Biblia inasema Yesu Kristo, utaona kwenye kitabu hiki cha Ibrania. Tunaweza kaenda pale. Ibrania mlango wa 4 mstari wa 15 anasema hivi. Ni ya wiki ijayo. Hizi hoja zimeshikana hizi. Anasema hivi mstari wa 15 mbele kidogo anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu. Anasema ule udhaifu anaujua. Kuchukuliana ni kule kusamehe, kumuelewa hali yake, kumsamehe. Wewe mwambie tunafanya mambo mengi mabaya hata baada ya wokovu ambayo angekuwa mwanadamu wa kawaida asingetuelewa. Lakini Yesu Kristo aliyetuonja, aliyeonja udhaifu wetu, akajua madanganyo ya dhambi yalivyokuwa na nguvu, anaweza akachukuliana nasi kwa kiwango cha hali ya juu. Ndicho anachotuambia. Kwamba tumefananishwa naye. Naendelea mbele kidogo. Niko mlango wa 4 ambao tutasoma wiki ijayo na ujazia hoja ili kusudi tumalizie mlango wa 3. Anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bali bila kufanya dhambi. Anasema tofauti yetu na yeye ni kwamba alikuwa kama sisi kwa vitu vyote isipokuwa of course na nguvu yake ya uungu, lakini kikubwa ni kwamba hakutenda dhambi. Kwa hiyo akastahili kututakasa. Hivi mtu aliyejaa matope atamuogesha mtu mwenye matope? Hapana. Sasa atampaka matope. Anamalizia mstari wa 17, turudi pale kwenye Waebrania 2:17 anasema hivyo ilimpasa kufananishwa na sisi. Ndio udhaifu tulioona kwenye mlango wa 4 alioutwaa na mwili na kila kitu, akaona njaa, akaona uchovu, akaona hofu, akaona sehemu nyingine anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Ngoja kwambie, unapopata huzuni sana ukakata tamaa, Yesu Kristo alipitia kwenye hayo yote. Sehemu nyingine akasema unapodhani baba yako wa mbinguni amekuacha, Yesu Kristo anasema baba, mbona umeniacha sasa? Kwa sababu alikuwa anapitia kwenye maumivu yale yale unayopitia mimi na wewe, ili kusudi aweze kutukomboa. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao umerahisishwa, ambao unaeleweka, ambao anayeutoa anakuelewa, anafanya nini kila kitu? Ndicho anachosema. Anasema mwaminifu katika mambo ya Mungu. Hiyo ndio tofauti yake na sisi sio waaminifu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Sehemu nyingine anasema wote. Mstari wa 18 anasema kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Bado ni hoja ile ile kwamba hali yetu anaielewa. Kama kujaribiwa alijaribiwa. Mapema kabisa ametokea kwenye huduma, shetani hakumpa hata dakika za kufurahi. Ametoka kubatizwa akasema njoo twende. Akampeleka jangwani. Akamjaribu siku 40. Mara akamwambia kuna jiwe hili lifanye kuwa mkate. Mara anampeleka kwenye kinara cha hekalu. Mara anampeleka mlimani sehemu ya juu iliyoinuka, anamuonyesha miliki za dunia na nini. Anasema yale majaribu yote yalimtosha kuchukuliana nasi akijua yana nguvu kiasi gani na yanatesa kiasi gani na yana hatari kiasi gani, lakini kwa sababu ana nguvu za kukuokoa na kunikomboa mimi na wewe, basi tunaye mjumbe mkamilifu mwenye vigezo vyote vya utoshelevu na agano lake. Kwa lugha nyingine ni wokovu ambao tusipoujali hakuna sehemu inayobaki iliyo salama upande wako na wangu. Ujumbe tuupelekee watu wengine kwa kiasi kitakachowezekana, na hapa tukitoka hapa nitaurusha, watu watausikia. Amen. Tutakuwa tumeishia hapa.
Neema ya Bwana iwafunike. Baba mbinguni, sema asante. Neema na fadhili zako. Na tunaomba neno hili likawa thabiti, ambatana na sisi katika vipindi vyetu vinavyoendelea. Tunasema asante Bwana, kwa jina lako tunaamini tunapokea yote. Amen.